Tabora atafungwa kijinga. Tabora unajua. Na swali sema Tabora wale, Tabora ni nani, ni timu mbovu hii. Ndio maana wamefungwa na Simba goli 3. Sasa ngoja kesho wakutane nao. Yanga kesho kashinda kigoli kimoja tena hoi. Yaani ile kiti jini limetoka kwenye kichwa cha kiti, kwenye mwili wa kiti, lakini mganga chali ndio kesho tena. Na akivaa masela anapotea.
Yanga hii Yanga hii unaifunga.
Timu yao ni Diarra na Bacca, na Diarra akishatoka Bacca tu, Diarra anakuwa na stress. Bacca ndo anatengeneza clean sheet za Diarra. Kila siku nilikuwa nawaambia Yanga timu yao ni wachezaji wanne, mmoja ameshapungua. Sasa hivi amebakia Max Nzengeli, kabakia Bacca, kabakia na nani? Kabakia na Diarra. Na Diarra Bacca hayupo, wamebakia wawili. Kesho mechi wamebakia wawili. Khalid Aucho sasa hivi hamna kitu, Abada Nasra hamna kitu. Umeelewa? Sasa hivi kazi yake ni kucheza faulo tu. Faulo hasira anataka kupiga watu. Mpira ushamshinda sasa hivi Khalid Aucho. Umeelewa? Umri ushaenda. Umeelewa? Miaka 39 wewe bado unacheza mpira. Umri ushaenda, mwili mzito, ameshakuwa mzito. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wao morale imeshuka, nilishawaambia. Mchezaji mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? When we talk about time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? Only. Do you understand what I'm talking about?
Yes, ah, kizungu kimo.
Umeelewa?
Mwamba unawasha.
When we talk about space, at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Huo ndo mpira wa sasa. When we talk about commitment, commitment is created by morale. Umeelewa? How can you get moral? There are two types of moral. Kuna natural moral na artificial moral. Artificial moral, you can use a money in order to get what? To get artificial moral. You understand? Huh?
Uelewa vizuri.
Natural moral ni demand. This is a moral which came from what? Demand of the player. Yani player anahitaji nini? Anahitaji kwenda wapi? We going to get natural what moral. Sasa huyu anayetaka kwenda wapi ana umri gani? Wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaojua wapi waende. Wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi natural moral inakuwa haipo kwa sababu nowhere to run. Hawana sehemu ya kwenda. Umeelewa? Leo unamzungumzia Chama anataka acheze mpira aende wapi? Ameshamaliza. Unapomzungumzia Khalid Aucho anataka acheze mpira aende wapi? Unapomzungumzia Mudathir anacheza mpira aende wapi? Umeelewa? Unapomzungumzia Khalid Aucho anacheza mpira ili aende wapi? Aziz Ki msimu wake wa kuondoka ulikuwa ni huu, kashamaliza naye. Na ndio maana hata morali yake imeshuka, na niliwaambia mnamzuia asiondoke huyu, hata akibaki morali yake hawezi kukupa kitu kile kile. Alala imefikia kipindi sasa hivi atakiwa acheze mechi mfululizo kwa sababu ili tuweze kumtumia zaidi na zaidi, kwa sababu ile ndio nahodha wetu, ndio mchezaji legend alobaki sasa hivi ana misimu takriban 10 na. Umeelewa? Kwa hiyo ili atumike kwa muda mrefu, Tshabalala anatakiwa awe anapumzishwa mechi moja, anapumzishwa dogo anacheza. Umeelewa? Yule dogo ni mbishi hapo, ana hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Valentino Noma. Alafu umri mdogo bado anajifunza kitu kutoka kwa kaka yake Tshabalala. No doubt atakuwa ni mchezaji mzuri kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala.
Hii ushindi wa dhidi ya KMC unatuma salamu gani katika mechi zinazofuata?
Salamu wajiandae. Yaani wajiandae. Umeelewa eh? Tulitaka kupoteza mwelekeo kidogo after derby, lakini niliwaambia wana Simba, matokeo ya dabi yasitutoe mchezoni. Tusiachukulie matokeo, yaani matokeo ya dabi tusiyaweke kwenye destructive margin, tuyaweke kwenye constructive margin. Umeelewa eh? Ukishaweka kwenye destructive margin maana yake lazima tutaharibu timu. Isitokee mchezaji, kiongozi, golikipa au mwanachama wa aina yoyote tukakaa kwenye destructive margin. Tukaa kwenye constructive margin so as to create our team, because we create our team and now our team is good. Umeelewa? Kwa hiyo all in all I say thanks to our leaders, Simba Sports Club leaders, our Simba fans, our players and the God. Umeelewa eh? For creating our nini? Our good team today.
Nikushukuru sana kabisa.
Thanks a lot. Tabora atafungwa kijinga. Tabora unajua. Na swali sema Tabora wale, Tabora ni nani, ni timu mbovu hii. Ndio maana wamefungwa na Simba goli 3. Sasa ngoja kesho wakutane nao. Yanga kesho kashinda kigoli kimoja tena hoi. Yaani ile kiti jini limetoka kwenye kichwa cha kiti, kwenye mwili wa kiti, lakini mganga chali ndio kesho tena. Na akivaa masela anapotea.
Yanga hii unaifunga.
Timu yao ni Diarra na Bacca, na Diarra akishatoka Bacca tu, Diarra anakuwa na stress. Bacca ndo anatengeneza clean sheet za Diarra. Kila siku nilikuwa nawaambia Yanga timu yao ni wachezaji wanne, Mmoja ameshapungua. Sasa hivi amebakia Max Nzengeli, kabakia Baka, kabakia na nani? Kabakia na Diarra. Na Diarra Baka hayupo, wamebakia wawili. Kesho mechi wamebakia wawili. Khalid Aucho sasa hivi hamna kitu, Abada Nasra hamna kitu. Umeelewa? Sasa hivi kazi yake ni kucheza faulo tu. Faulo hasira anataka kupiga watu. Mpira ushamshinda sasa hivi Khalid Aucho. Umeelewa? Umri ushaenda. Umeelewa? Miaka 39 wewe bado unacheza mpira. Umri ushaenda, mwili mzito, ameshakuwa mzito. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wao morale imeshuka, nilishawaambia. Mchezaji mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? When we talk about time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? All D. Do you understand what I'm talking about?
Yes. Ah, kizungu kimo.
Umeelewa?
Mwamba unawasha.
When we talk about space, at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Huo ndo mpira wa sasa. When we talk about commitment, commitment is created by morale. Umeelewa? How can you get moral? There are two types of moral. Kuna natural moral na artificial moral. Artificial moral, you can use a money in order to get what? To get artificial moral. You understand? Huh?
Elewa vizuri.
Natural moral ni demand. This is a moral which came from what? Demand of the player. Yani player anahitaji nini? Anahitaji kwenda wapi? We going to get natural what? Moral. Sasa huyu anayetaka kwenda wapi ana umri gani? Wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaojua wapi waende. Wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi natural moral inakuwa haipo kwa sababu nowhere to run. Hawana sehemu ya kwenda. Umeelewa? Leo unamzungumzia Chama anataka acheze mpira aende wapi? Ameshamaliza. Unapomzungumzia Khalid Aucho anataka acheze mpira aende wapi? Unapomzungumzia Mudathir anacheza mpira aende wapi? Umeelewa? Unapomzungumzia Khalid Aucho anacheza mpira ili aende wapi? Aziz Ki msimu wake wa kuondoka ulikuwa ni huu, kashamaliza naye. Na ndio maana hata morali yake imeshuka, na niliwaambia mnamzuia asiondoke huyu, hata akibaki morali yake hawezi kukupa kitu kile kile. Alale imefikia kipindi sasa hivi atakiwa acheze mechi mfululizo kwa sababu ili tuweze kumtumia zaidi na zaidi, kwa sababu ile ndio unaoza wetu. Ndio mchezaji legend alobaki sasa hivi ana misimu takriban 10 na. Umeelewa? Kwa hiyo ili atumike kwa muda mrefu, Tshabalala anatakiwa awe anapumzishwa mechi moja, anapumzishwa dogo anacheza. Umeelewa? Yule dogo ni mbishi hapo, ana hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Valentino Noma. Alafu umri mdogo bado anajifunza kitu kutoka kwa kaka yake Tshabalala. No doubt atakuwa ni mchezaji mzuri kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala.
Hii ushindi wa dhidi ya KMC unatuma salamu gani katika mechi zinazofuata?
Salamu wajiandae. Yaani wajiandae. Umeelewa eh? Tulitaka kupoteza mwelekeo kidogo after derby, lakini niliwaambia wana Simba, matokeo ya dabi yasitutoe mchezoni. Tusiachukulie matokeo, yaani matokeo ya dabi tusiyaweke kwenye destructive margin, tuyaweke kwenye constructive margin. Umeelewa eh? Ukishaweka kwenye destructive margin maana yake lazima tutaharibu timu. Isitokee mchezaji, kiongozi, golikipa au mwanachama wa aina yoyote tukakaa kwenye destructive margin. Tukaa kwenye constructive margin so as to create our team, because we create our team and now our team is good. Umeelewa? Kwa hiyo all in all, I say thanks to our leaders, Simba Sports Club leaders, our Simba fans, our players and God. Umeelewa eh? For creating our nini? Our good team today.
Nikushukuru sana kabisa.
Thanks a lot. Tabora atafungwa kijinga. Tabora unajua. Na swali sema Tabora wale, Tabora ni nani, ni timu mbovu hii. Ndio maana wamefungwa na Simba goli 3. Sasa ngoja kesho wakutane nao. Yanga kesho kashinda kigoli kimoja tena hoi. Yaani ile kiti jini limetoka kwenye kichwa cha kiti, kwenye mwili wa kiti, lakini mganga chali ndio kesho tena. Na kama Masela anapotea.
Yanga hii unaifunga.
Timu yao ni Diarra na Baka, na Diarra akishatoka Baka tu, Diarra anakuwa na stress. Baka ndo anatengeneza clean sheet za Diarra. Kila siku nilikuwa nawaambia Yanga timu yao ni wachezaji wanne, mmoja ameshapungua. Sasa hivi amebakia Max Nzengeli, kabakia Baka, kabakia na nani? Kabakia na Diarra. Na Diarra Baka hayupo, wamebakia wawili. Kesho mechi wamebakia wawili. Khalid Aucho sasa hivi hamna kitu, Abada Nasra hamna kitu. Umeelewa? Sasa hivi kazi yake ni kucheza faulo tu. Faulo hasira anataka kupiga watu. Mpira ushamshinda sasa hivi Khalid Aucho. Umeelewa? Umri ushaenda. Umeelewa? Miaka 39 wewe bado unacheza mpira. Umri ushaenda, mwili mzito, ameshakuwa mzito. Umeelewa?
Kwa hiyo wachezaji wao morale imeshuka, nilishawaambia. Mchezaji, mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Unaelewa? When we talk about time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? All D. Do you understand what I'm talking about?
Yes, kizungu kimo.
Umeelewa?
Mambo anawasha.
When we talk about space, at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Huo ndo mpira wa sasa. When we talk about commitment, commitment is created by morale. Umeelewa? How can you get moral? There are two types of moral. Kuna natural moral na artificial moral. Artificial moral, you can use a money in order to get what? To get artificial moral. Do you understand? Huh?
Uelewa vizuri.
Natural moral ni demand. This is a moral which came from what? Demand of the player. Yani player anahitaji nini? Anahitaji kwenda wapi? We going to get natural what? Moral. Sasa huyu anayetaka kwenda wapi ana umri gani? Wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaojua wapi waende. Wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi natural moral inakuwa haipo kwa sababu nowhere to run. Hawana sehemu ya kwenda. Umeelewa? Leo unamzungumzia Chama anataka acheze mpira aende wapi? Ameshamaliza. Unapomzungumzia Khalid Aucho anataka acheze mpira aende wapi? Unapomzungumzia Mudathir anacheza mpira aende wapi? Umeelewa? Unapomzungumzia Khalid Aucho anacheza mpira ili aende wapi? Aziz Ki msimu wake wa kuondoka ulikuwa ni huu, kashamaliza naye. Na ndio maana hata morali yake imeshuka, na niliwaambia mnamzuia asiondoke huyu, hata akibaki morali yake hawezi kukupa kitu kile kile. Alale imefikia kipindi sasa hivi atakiwa acheze mechi mfululizo kwa sababu ili tuweze kumtumia zaidi na zaidi, kwa sababu yule ndio nahodha wetu, ndio mchezaji legend alobaki sasa hivi ana misimu takriban 10 na. Umeelewa? Kwa hiyo ili atumike kwa muda mrefu, Tshabalala anatakiwa awe anapumzishwa mechi moja, anapumzishwa dogo anacheza. Umeelewa? Yule dogo ni mbishi hapo, ana hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Valentino Noma. Alafu umri mdogo bado anajifunza kitu kutoka kwa kaka yake Tshabalala. No doubt atakuwa ni mchezaji mzuri kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala.
Hii ushindi wa dhidi ya KMC unatuma salamu gani katika mechi zinazofuata?
Salamu wajiandae. Yaani wajiandae. Umeelewa eh? Tulitaka kupoteza mwelekeo kidogo after derby, lakini niliwaambia wana Simba, matokeo ya dabi yasitutoe mchezoni. Tusiachukulie matokeo, yaani matokeo ya dabi tusiyaweke kwenye destructive margin, tuyaweke kwenye constructive margin. Umeelewa eh? Ukishaweka kwenye destructive margin, maana yake lazima tutaharibu timu. Isitokee mchezaji, kiongozi, golikipa au mwanachama wa aina yoyote tukakaa kwenye destructive margin. Tukaa kwenye constructive margin so as to create our team, because we create our team and now our team is good. Umeelewa? Kwa hiyo all in all, I say thanks to our leaders, Simba Sports Club leaders, our Simba fans, our players and the God. Umeelewa eh? For creating our nini? Our good team today.
Nikushukuru sana kabisa.
Thanks a lot.